Hello, hello, karibu sana hapa ndani ya Zama za Kale. I'm your host Karima, kama kawa kama dawa. Karibuni sana. Remember, this is where we get to share our stories. Unanipatia hadithi yako. Ni hadithi, unanipea story yako where you grew up. You know, we just sit down, have a laugh together. We share stories pamoja, we learn a few things about you hapa kule, and we get to know your dream. Did you ever have a dream when you were a young child? Then we discuss about it. Na kama you're living that dream, we also discuss about it. Remember to follow our social platforms. Enda pale kwa Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Lylow Karima. Share, subscribe, follow. Pia unaweza ambia a friend so that you don't have the fun peke yako. And I told you guys on every episode nitakuwa nasoma ka kitabu nilipata. Niambia nilipata ka kitabu kengine hapo tulikuwa tunaandika. Nakumbuka kwa wale, if it's your first time here, kuna ka kitabu nilipata kenye tulikuwa tunaandikiana tukiwa tukimaliza shule. You remember those days when you were clearing high school and ungechukua ka kitabu unapeleka to every form in case you had friends, tuseme kwa form 1, form 2, form 3 and also in form 4 your fellow candidates. Mnaandikiana hapo tu vitu tu vitu tu vitu. On our first episode nilisoma yangu enye mimi mwenyewe niliandika before I shared the book to the rest of the people kwa shule. And today I want us to read ya mtu mmoja amongst wenye waliniandikia. Nakaekanga hapa chini ndio aka ka kitabu. Leo nataka tusome ya mmoja wao, na nilisema I hope wakiona hii kitu hawataninyonga. But we si watu waliandika mambo huko. Leo nitasoma ya Fidelis. Fidelis, eh? Alright. Unakumbuka zilikuwa zinaandikwa name, DOB, date of birth kwa wale wajui DOB ni nini, POB, place of birth, vitu kama hizo. So name Fidelis Muthoni Wambui, nickname anaweza itwa Mso, Doli, Papipa, we. Date of birth 1645 May. I'm old though short. Hakuna mtu alikuwa anataka kusema age yake akiwa high school. POB Kabei. Best music gospel, R&B, rock. Worst music soul and crunk. Best musician Alice Kamande. Watu wa Alice mko wapi? Women of Faith, Ne-Yo, Justin Bieber, ingine sioni vizuri. Worst musician, oh, Lil Wayne. Lil Wayne sijui ulichukiwa nini? Best subject English, Kiswahili, Geography, History and Chemistry. Worst subject not yet discovered. Career, she wanted to become a journalist, a newscaster, na musician part-time. Hobbies, laughing, making jokes, singing, watching television, listening to music. Her role model in music ni Alice Kamande. Alice Kamande, umesikia venye huyu msichana anakupenda na pia we ni role model wake ikifika kwa music. Alafu in news, Penina Karife and her kuzo Georgina. And then her description, she's tall with a long neck, big belly. I guess you can recognize me very well, so no need to describe myself. Oh, she was describing herself. She's a tomboy and she has a long neck. See ati she's tall. Juu pale alikuwa amesema kumfupi. She's a tall tomboy, eh. Ako na karakta ya utomboy. And then akaniandikia hapo namba yake. Kuna kitu aliniandikia hapo ya sistangu. Alafu something about her, I have too little to say cause if you need me, my good details you know, but the ones you aren't aware, don't worry, you'll discover soon. But I'm afraid of your eyes. They can make my sister to cry and my bro to weep. Ukimaliza chuo uone daktari akutengeneze. Ndo sizi ya mine laugh na bro a smile. Mchongo mbali tu ni seste. My God, I don't know what alikuwa anasema. What I discovered about you, you have good morals, kind-hearted, friendly with most people, though at times things go rough, you're still a conqueror and forever you'll be. My prayers is that you'll succeed in life and forever you shall. Take care, kwa sababu akina Gadhux wamekungoja hapo nyumbani. Oh my God.
Gadhux. Okay, a story for another day. I'll forever remember your voice that bombarded like bombshells. Oh, saa hii hiyo sauti sina. Utajuaje nimesoma? In church, your moves and everything about you. You've left a mark in Creative Girls. Last Sunday, I remember the way you danced to the rhythm of the music until I had almost thought you'd faint. Keep on, Citizen. You're not a school girl. Say hi to Anne for me. That is my sister, my younger sister. And tell her I'll be waiting for her to call me and give me some tips of success. Kwanza mao. Hey, sister yangu anakuanga chupi. And also, I have a meso for her. Cheers, adios, miss you, lakini nitakuona home. So yeah, Fidelis, that was you. Imagine this is the first time I'm reading your auto biography. Tulikuwa tunaziitanga autobiography. So yeah, that was Fidelis. And today, guys, I'm not alone. You know, I don't sit here to tell my stories. I come with people who share their stories and we sit down, laugh together, listen to them. And remember, I tell you, if you want to be part of this, just inbox me, DM me pale kwa Facebook, Instagram, YouTube. Niambie kama unaweza taka kukuwa part of this, and maybe, you never know, unaweza kuwa part of this.
Have you ever been to an event that was so far away that the first thing you wanted on arrival was a bottle of water, and then to your surprise, the last bottle had just been given away? Well, come closer. Let me tell you a secret. It's Mariwan Water. Mariwan Water is a water purification and bottling company that offers you custom branded purified water. For all your events, be it weddings, ruracios, birthdays, conferences, church services, or even if you're a franchise, contact them today on 0729 595 494 for customized services. Mariwan Water, your reminder to hydrate.
Karibu sana kwenye show.
Thank you. Thank you for having me.
Thank you so much for gracing us with your presence.
You're welcome.
By the way, guys, this is a CEO mwenye tunaketi hapa naye. You've heard me talk of Mariwan Waters. She's the founder.
Yay!
And why not have her kwa show? I mean, tusikie hii mambo ya maji ilitoka wapi, ilianzia wapi. Karibu sana.
Asante sana, Karima.
Yes.
Nimefurahia kukuwa hapa.
Yes. Na sasa, you know, I want us to like talk about you.
Okay.
We'll just delve into the conversation from day one, from when you were born. By any chance, do you remember when you were born?
Yes, I don't remember. Okay, sikumbuki from my memory, but I have asked. I was born on Sunday, the 10th of December, at 5 a.m. or 11 a.m. Siko sure one of those. Nikisema 1990 watu watajua ni lini.
Ni sawa.
In 1995, 10th of December. Yes. Nilizaliwa Limuru. Not so sure of the hospital, but maybe ni Nazareth. Limuru, and my parents walikuwa wanaishi bado in the same village, but a village called Ngarariga in Limuru. Yes.
Okay. So born in a family with you
Oh, yeah. I'm the firstborn of two.
Oh,
Ndivyo nasemanga. Yes, we are just two. Me and my sister. Na huyo sister si kama walikuwa wanamtaka, juu alikuja 6 years later.
Ni kale kakunini.
Nilikuwa mtoto only child for 6 years.
What?
And then I had a sister. Yes.
So let's get there. Wacha tufikie hapo. No, for 6 good years umekuwa wewe ndio unadekezwa, wewe ndio kila kitu, wewe ndio mayai ya mama, eh?
Oh,
So and baba. So how was it when the second child came?
It was not fun. I don't remember a lot in my childhood, but this I remember. When she came, nilidisappear. Suddenly, sikuwa na exist. Na vile nilikuwa the apple of people's eyes, I was no longer existing in that premises. Nakumbukanga kwanza kuna siku roho yangu ilianguka huku.
Kwani?
Mtima juu. Ha, tumepata mtoto. Huyu mtoto ninashindwa kwa nini watu wana make a big deal out of it. But sawa. Siku moja akaletewa gifts na auntie zangu, cousins zangu. Ni cousins zangu, but my cousins are a bit older than me, so they look like my aunties. But in real sense, ni cousins zangu. So akaletewa tu gifts, ni kasichana. So kakaletewa tu vitu twa pink pink, ka dress.
He, hiyo siku nilimwaga machozi, sikuwa ninaamini hata hawezi niletea switi. Ni sawa mtoto ni mpya, aletewe tungu, hata switi. Ha. Maisha saa zile ilianza kukulia ngumu hapo, unadhani imeacha? Imeishi tu kukua hivyo.
Ai.
Nikakuwa deputy parent when I was a child. Sasa si nikaacha kudekezwa, nikaacha kukuwa mtoto. Senye nili grow up, akaingia shule yetu. Ah, mimi nikakuwa mzazi pia.
So unamtekea care.
Yeah.
So how was it growing up with your mom and dad?
Haikuwa fun. Those two, as in growing up with my mom and dad was not fun kwa sababu walikuwa na scuffles, zilikuwa on and off. Ah, ilikuwa a terrible time. Nakumbuka, okay, we lived with my dad up to nikiwa class 7. That is in 2007. By then sister yangu, I think, alikuwa class 1.
Wow.
Yeah. And I remember walikuwa wanashinda wakifight whenever my dad was rarely home. Akiwoi aki ataona hii, lakini ajue kweli my dad was never home. But when he came, ah, kulikuwa kunapata World War 3 and hakukuwa na peace. So ilikuwa heri tu akose kukua, in as much as we are missing a lot kwa sababu he was the breadwinner. So when he's not there, hakuna means of providence. My mama ana hustle here and there, but hakuna a lot ana manage ku bring home. But luckily tulikuwa tunaishi kwa village. In a village kuna vitu kwa shamba. There's always, kwanza Limuru, kama si season ya sukuma ni season ya viazi, kama si season ya viazi ni season ya plums ama pears.
Yeah.
You can never go hungry. Yeah, so when he was away hatukuanga na, ilikuwa kwenda tunakopa vitu, tunakopa vitu, tuna accumulate deni hadi karibu tuhame duka. Unajua hiyo ya kukopa vitu, mnakopa mnakopa hadi mnaona, he, huyu amemaliza kutukopesha, sasa una move to the next one, kwa sababu sasa mambo imekuwa mbaya zaidi.
Eh. Mm. Mm.
Lakini tukiangalia kukopa na kukuwa na yeye huko, for my peace of mind I used to prefer kama hayuko.
Mm.
Senye yako, I used to tell mom, "Mom, sasa honestly tutaishi hivi, ni nini tunafanyanga huko?
Mm.
Mom, si tuende tu kwa shosho yangu." In as much as shosho anakuanga mtu wa on and off na mood swings and everything, I'd rather that than kukuona you're never happy, we are always struggling.
Mm. Mm.
Nilikuwa hadi nakosa kwenda shule juu hatuna fare.
Mm.
Fare ni ya pesa ngapi? 5 bob kwenda, 5 bob kurudi.
Hey, my God, 10 shillings.
10 shillings hakuna. And the worst part is my neighbor is my, this sounds like airing dirty laundry, oh my God.
Mm.
The worst part ni ati neighbor alikuwa uncle yangu, brother ya baba yangu.
Ah, mm.
But ilifika point tumekopa tumekopa, hata yeye sasa amesema hana, alikuwa anasema hana.
Oh, yani mumemuomba, mumemuomba, mumemuomba until it gets to that point like, yeah.
Yeah, but hata yeye patience yake ilikuwa a bit, haikuwa, hatukuwa tumemuomba sana, ni hivyo once in a while, saa zile haiko anaombwa, he. Lakini yeye ilifika mahali akaona, he, mimi utu to 5 bob, I have run out of 5 bobs in my life, I cannot give anymore.
Mm.
So si akaacha kutupatia. Alafu hiyo shule yetu ilikuwa na ufala, ilikuwa ni public school, but ni zile public school zilikuwa overachieving.
Mm. Mm.
Inataka kukuwa first student wa hiyo mkoa, anatoka hiyo shule anapita private schools.
Mm. Mm.
It was that kind of school. So hata kumiss school that one day, okay, unaitishwa barua ya hadi karibu ya chief, juu vile umetumanishwa barua uonyeshane ni kweli ulikuwa mahututi ama ni kweli, where were you?
Mm. It was a problem. Eh. Mm. Mm.
Mimi nitajinunulisha tu Strepsils niende niseme nilikuwa mgonjwa, kwa sababu sasa sitasema sikuwa na fare.
My God. Mm. Na mbona, like, why didn't you just tell the teacher, me kwetu hakukwa?
Guy, embarrassment.
Okay. Yeah, it's understandable.
Kwa sababu you know those teachers hawatakuuliza, hawatakupeleka keherini wakuulize, "By the way, why didn't you come to school?"
Mm. Mm. Mm.
It always hapo mbele. And "Shiru, why didn't you come to school yesterday?"
Yeah.
Ni easy tu kusema "I was sick" than kusimama mbele ya watu useme sikuwa na fare.
Mm.
Sasa hizo fare unasikia ni pesa ngapi?
Mm. Eh, eh. Shilingi 10 hata watu kwa class wanashindwa, really?
I know.
Ita sound kama ni lies. So umesoma but did you manage to clear your primary?
Yeah, nili manage at some point ndio tutoke at my dad's.
Mm-hmm.
Mamangu aliitwa shule, akaulizwa ni nini inaendelea home, kwa sababu performance yangu ime drastically Go down na how understand what is going on, kama kuna issues at home.
Mm.
I think ndio ikadunia madhe. I think hii story ina stress everyone around, so akamake her decision, akasema, "Sawa, wacha tuende hivi, tutaenda kukula mawe, it's okay."
Mm. Mm.
Uzuri my family, both my mom's side and my dad's side, wote wako Limuru. So hata moving from my dad's place to my mom's, because dad alikuwa anaishi kwa compound ya kwao, so moving from his place to my mom's, it was just a short distance.
Mm. Mhm.
In fact, tulihama na mkoko, but tulihama na kila kitu, but ilitosha kwa mkoko.
Ah. As in, like mulihama na kila kitu, but kila kitu iliingia kwa mkokoteni round one peke yake.
Yes, I think ilienda maybe round mbili juu kulikuwa na viti, vitanda kwanza ilikuwa double decker.
Oh. Mm. Mm.
Tulibeba wewe everything that could be carried, juu at that point hata hakuwa anaishi kwa hiyo nyumba, the guy.
Ah. Yeah.
So tulihama na yeye akahama, so nyumba ikaachwa hivyo, watu wamehama, wameenda different places.
Mm.
But yeah, nikamaliza class 8, nikaperform very well, nilikuwa na 370 marks.
Wow.
But
How? And it was hectic pia class. Oh, ama venye mulishift.
sasa venye tulishift, I got peace of mind juu it was less about material, because hata then madhe alitoka, ilikuwa mwaka ya campaign tukitoka, so madhe alikuwa anaenda hizo vitu za campaign financially, alafu tunaishi hiyo part ya kuishi kwa village.
Oh, yeah. Mm.
Saizi ndio na understanding just how good hizo mambo zilikuwa, because vitu kaa kitunguu, me I always dreamt of kununua kitunguu.
Mm.
Nilikuwa nashindwa, wo, hizi vitunguu zitaacha kumea lini nitumwe kwa duka ninunue kitunguu, juu
Mm. Eh. Juu ina grow from home.
nilikuwa na fancy hii kitunguu ya red juu
Eh. Oh, mlikuwa mmepata zile za mahuti.
hizo za mahuti. Na unajua hizo utakata leo, ulale leo usiku, kesho zingine zishamea kabush.
Mm. Eh.
I thought that was unfortunate until sasa hizi nanunua kitunguu 10 bob, ndio nakumbuka, I wish ningekuwa na hizo za kuchuna hivyo.
Eh.
Yeah, but hiyo kukua uko ushago ina making things a whole lot easier, cause vitu tu mnabuy ni rice, unga, na hata unga if kuna maize mnaweza kula hiyo unga ya kusiaga.
Mm. Mm. Yeah.
So cost of living haikuwa okay, then financial burden haikuwa inani stress as peace of mind na kuona madhe hayuko happy na hakuna mtu anaenjoy anything that's going on here.
Mm.
Yeah, so niliperform, but lakini sasa pesa zinatoka wapi za kwenda high school?
My God. So umemaliza class 8. There is no money.
There's no money. My aunts are pushing my mom ati siende tu hii day school ya hapa.
Mm. Mm.
Mimi nasikia naenda day school na marks zangu, kilio naangushwa nayo.
Eh. Eh.
Niliishi kulia nikisikia hiyo maneno.
Oi.
Hey, nilikuwa ninalia. But kwa hiyo njia yote Mungu alitengeneza njia na nikaingia high school, ambapo niliingia na nikapatana na rafiki yangu ambaye ni dada yako.
Mm. Yes. So umeenda shule. Umemanage sasa kwenda high school.
Yes.
Do you pass?
Nimeenda high school na nilimaliza shule ya primary na miaka 11 going to 12 years.
Eh. Ulikuwa mdogo?
Na unasema hiyo ni miaka na physical, kama saizi niko yangu hamsa na bado natosha na hivi. Unaweza imagine nilikuwa natosha aje? Sikuwa na mtosho hivi, nilikuwa mdogo sana.
Mm.
But juu niliskip two classes nursery. Sikusoma nursery mbili, nilisoma nursery ya tatu.
Oh.
Okay, niliingia nursery ya kwanza kukiwa that term, nikafanyishwa interview ya kwenda class 1 na nikapita.
Mm. Mm.
So sikuenda PP2 na 3 ama hata 1 1, nilienda term moja, nikaenda class 1. So that's how badala ya kumaliza na miaka 13 nilimaliza na 11. But namaliza na 11 and then in December, juu birthday yangu ni December, nafikisha the 12.
Ah. Oh, okay.
So hata high school nilikuwa mdogo kupindukia. In fact, mimi nilianza periods nikiwa form 3.
My God.
Form 3. But nilikuwa 15 years to my defense.
Yeah, okay. As in, kwa age wise we understand, but how would ilikuwa ina feel aje being in a girls' school where people wanna let me tell you, mimi nilianzia my periods when I had cleared also from four, not from four, class 8.
Class 8. Mm-hmm.
And nilikuwa na feel weird juu watu walikuwa na, ni kama ilikuwa inakaa so special.
Yeah. Nilikuwa nasikia left out, nilikuwa nasikia FOMO. And then kutoka class 6 tumeishi kupewa pads. Watu wa motivational speakers wakikuja kutufunza hizo mambo, wanatupea pads. So mimi I had a lot of pads stocked up for hii siku yenye nitaanza. Unadhani nilianza? He, nilikaa hadi zote nilipeana eventually. So hata high school mtu alikuwa na run out of pads, anakumbuka. Imagine form 2 mtu anakumbuka ame run out of pads, anaenda kwa kuomba kwa Shiro juu hatumiangi. Mi hata nilikuwa nimedhani sitawahi anza period. Na hiyo story ilikuwa inanibother.
Kumbe ni miaka But hiyo miaka hiyo okay.
To think, miaka ilikuwa sawa.
Ni juu ya pressure ya high school. Yeah. Ehe, so you clear high school?
I clear high school. High school. Okay, sijawahi kuwa nakuanga an average student. Average bordering huku top. Lakini sasa high school ika happen, nikaenda campus. Campus nilienda KU.
Oh, so ulimanage na ukaingia campus.
Yeah, yote mambo ya bwana, nikaenda campus. But campus nilienda na para.
Ah, okay.
Na bado financial situation ziko tu, bado madhe ana struggle struggle, bado mzae ako out of the picture, hakuwahi rudi kwa picture until
So all this time, from now primary to high school, now you've entered the university, your mom is like the one who's providing everything, every single coin for you and your sister.
Yes. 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 By the time niko, sister yangu alikaa shule. By the time mimi namaliza form 4, sister yangu alikuwa ni kama ako class 7.
Sasa wewe na uliruka siku.
As in, I imagine nikitoka nilimwacha tu.
Eh.
Nimemaliza bado ako hiyo shule, like nilikuwa naenda nakwambia nimekuwa deputy parent for forever cause mother hakuwa ienda visiting. Alienda visiting moja ya sister yangu na alikuwa anasomea Othaya. Ni mimi nitaanguka huku na mahotpot, niende Nyamakima, niende wherever visiting kwenye iko. Niliishi kwa mzazi juu throughout my shule yeye alikuwa hiyo shule ya huko nyuma. So at this point niko campus, sister yangu ndio ako high school. So mother alikuwa analipa school fees ya high school. No, just high school apparently ilikuwa expensive. When I was at it sikuwa naona kama ni expensive, but looking at zile fee structure huyo mtoto alikuwa anakuja nazo nyumbani na mimi bado nilikuwa para. Huyo mwanamke ni mwanamke wa Mungu.
Alijaribu.
Alijaribu. Na we madhe, asante.
Eh.
She did a very good job. Hatukuwahi lack, kulack tulilack when tulikuwa wakiwa pamoja, but ever since alichukua huu mzigo as her burden, mambo imekuwa shwari.
So now you've cleared your campus. Did you ever get an opportunity to see your dad?
Oh yeah, such a coincidence umeuliza hiyo swali juu I saw him again on my graduation.
Hey. Oh, siku ya after kumaliza campus.
Yeah. Sasa nina graduate hii siku and watu si wanajua una graduate. So okay, in as much as my mom and dad separated, the families remained intact.
Intact.
Yeah. Like ukaweza niona mimi na cousins zangu from my dad's side and from my mom's side, hauwezi differentiate. We are very close. So tuliendelea kukua. Even my aunties, my uncles, like we talk, tunakuanga friends. Hata madhe and the people from that side ukaweza waona, we are hatukuwa iko sana, families never broke up. So my aunties knew kuna graduation. So I think it's from there that my dad akajua kuna graduation. Alikuwa Mombasa. Alikuja, akakuja graduation. Saa 5 alikuwa kwenye uwanja wa graduation akiniuliza nitaingia aje. Yeah.
As in, before uingie mkaonana uso kwa uso.
Hata si sasa after senye mnachukua mapicha after umegraduate, sasa mnaenda kuonana na family.
Eh,
Imagine from class say 8, say tulionana class 8.
yeah.
From class 8 tulionana nikigraduate. That nilimaliza class 8 to 8, nilimaliza campo 2017. Hiyo ndio the next time nilimuona.
What?
Yeah.
And how did it feel?
It felt, how did it feel? Ilikuwa heartbreaking. Ilinikumbusha vitu mingi sana na it almost ruined my day. Juu alikuwa hapo ready to guy. Why are you making me do this now?
It's okay.
Alikuwa there proudly taking photos.
With the daughter mwenye amegraduate, knowing very well he has contributed close to nothing kwa hii story yote, close to nothing, juu alikinizaa not out of my request, but since that already happened, yeah, so ilikuwa inafanya nisikie a bit siko comfortable. I also felt like alikuwa anafanya madhe feel vibaya. Mimi singekuwa nafurahia if I was mom and then mtu anakuja kuflaunt with kazi ya mikono yangu. But maybe that's me, 'cause madhe, looking at her, yeah, hakuwa anakaa kona shida, yeye alikuwa zone, yeye hata hanotice kwa mtu mwenye yeah, but ili bring up emotions that ninge prefer zibaki hapo. But okay, anyway, looking at the photos right now, when I am not carrying things in my heart about him, ilikuwa poa alikuja.
You've never had a conversation from then?
With my dad?
Yeah.
Have you met the man? The man, there's a moment I tried talking to him nikiwa high school, I think, ama after high school. Aliniambia hataki confrontation, and that has always been the mood. Hapendi confrontation, so we can never discuss. Yeye hata hadhani kuna a discussion we should have. You know, parents.
Yeah. Anashindwa mtoto na mimi tunaambiana nini?
They don't Exactly. Yeah, ako sawa. Right now tuko in talking terms, tuko in good terms, but sio tuongee hiyo mambo. I'm sure tukaweza kuwa hata hivi tunasherehekea, ni bring up hiyo mambo, sura ina change Na hiyo mambo anaamua hiyo, wacha hiyo sit down ishe.
Mara moja.
So yeah.
So if you were to tell your father something, like maneno tu machache, what would you tell him?
Oh my God. I think I'd say, it's funny how this is what I'd say, because I have a lot of things that I'd like to say, but this is what I would say if he was here right now. That none of that matters. Bado tunakupenda, wewe ni baba yetu, and that will never change.
So what's your relationship with your mom? How's your relationship with your mom?
Hey, I think it's what, if I had a husband, it's what my husband would call toxic and a very bad relationship, because she's my friend. Hakuna kitu simwambiangi. I tell her everything. She's my best friend. Sidhani kuna kitu yenye anaweza discover hivi aache kukua the person mwenye amekuwa to me. So I have a very open relationship with her, and ninampenda sana huyo mama na siwezi chagua mwingine nikapewa hiyo nafasi.
Oh.
Yeah.
So now tumesikia the story, and now I want to ask you a question. When you were a young girl, did you ever have a dream?
I thought I did. I have had several dreams growing up. When I was a child, mtoto wa kabisa, nilikuwa nataka kukuwa mbaba when I grow up.
What do you mean, baba?
I know.
Ulikuwa unataka kuwa mbaba?
Wacha niseme ni Kikuyu, ndendaga gutuika muthuri. Ndoragia waneneha ukenda gutuika ki? My answer was muthuri.
Why?
Why? That's a good question. Very good question. Because I have an answer.
Eh.
Because mimi nime grow up in a ilikuwa homestead, so nyumba ya guka yangu iko pale, auntie yangu hapo, uncle yangu mwingine hapo, wamejaa huko. And then all I see men do, my grandfather to be particular, alikuwa anatoka asubuhi, nikiamka anampata anaota moto, punde si punde anatoka hapo nje kuota jua ikitokea, analetewa tu vitu twake hapo nje, punde si punde anaenda ka walk, anarudi, anapewa. Mwanaume alikuwa anaishi. Meanwhile, bibi yake ameshinda akifanya nini? Akianguka huku kote, akishughulikia vile huyu maisha yake itakuwa soft. Wewe udhani utataka kukua huyu? Ukidhani ni career. He, mimi nilikuwa nataka kukua huyo babu sana.
Eh.
Okay, pia also hawa wanaume wengine, juu unajua atatoka asubuhi aende afanye kazi huko, you don't know what they are doing out there. So it feels like asubuhi anaekewa maji, anaoga, anaenda mahali ambapo hujui nini yuko. So me in my head nadhani ni mambo mzuri huko wanaendanga kupata. Juu hata wewe bu ukipanda gari, si mlikuwa mnaenda mahali pazuri?
Eh.
Hata mimi nilikuwa nadhani wakishapanda gari hapo wanaenda huko huko kwa vitu mpoa, alafu sasa wanarudi jioni, mi sijaona wamama. Meanwhile niliamka, akapika, akafanya nini, akaenda shamba, akarudi, akaanza kupika. Ai, hiyo maisha ilikuwa inakaa ni maisha moja ngumu. Na mimi Nikiulizwa between the two, what do you want to become? Thinking those are the options, I thought I want to become a man. I still think hiyo ni a good deal, but since hiyo si career, I went on through masomo. My auntie was a nurse at Kijabe Hospital. I used to think it was really cool cause alikuwa anakaa kwa doctor's quarters, alikuwa anaishi Kijabe. Kijabe was so serene. Nikienda kumvisit nilikuwa naona akiwa anatumaisha tupoa. So me at some point I wanted to become a doctor. Lakini hiyo woi haikuwa na anything to do with anything. It just had something to do with the fact that naona hiyo environment, ninaenda hosi, naona watu in lab coats. Hata saizi nikienda naonanga, hey, au wanakaa ku have fun. But sipendi hizo mambo zenye wanafanyanga huko. Pia mental haijafika kukuwa mwerevu hivyo wa kukuwa nini.
Ah, nilikuwa nafikiria unasema mental in terms of kuhandle hizo cases.
Hapana, ni werevu. Werevu wa masomo haiko inaniruhusu.
Wanjiru. Ehe.
Yeah. Lakini okay, hizo ni vitu zenye I thought I want to become. But now when I'm at this age, thinking back, kitu yenye nilikuwa ninataka kubecome na bado kitu yenye saizi nikifunga macho hivi nifikirie what would I want to become, hamtaamini. Hamtaamini.
Tuambie, tuambie, tuambie.
Naweza taka kukuwa a singer. I know, right? Nimekushow.
For real?
For real. Aki usiniulize what I am doing towards it, because hakuna kitu nakuanga ninafanya. Nakuanga
You'd want to become a singer?
Yeah.
Ninamjua ndo kwa maana niko surprise. But mtu yote mwingine mwenye ana watch, dreams are valid.
Yeah, it make me feel better about my dream. Na vile Yeah, apparently.
Baya, baya.
Nimesema apparently because hata mimi it comes as a shock kwa sababu I am a go-getter. Na I don't know how to shy towards anything, but singing I freeze.
Yes, you are.
I freeze isipokuwa saa zile niko kwa bafu peke yangu. But if ninaweza jiweza kujibeba hadi pale, naweza kuwa nikiimba pale na re.
Nitakuconnect na watu wenye wata streamline hiyo dream.
Hiyo ni mambo naweza furahia.
So dreams are valid, and before, because I want you to talk to someone who's watching us and tell them something pertaining the dreams that they have. Before that, I want you to introduce yourself. At this juncture, tunaendanga after umeongelesha mtu, tunaendanga on a break. Na break inakuanga ku introduce Mariwan Waters, and you being the CEO and you here, I will not do it. I want you to do it on my behalf because I'm humbled to have you here. So I want you to introduce yourself, who you are, what you do, and then I'll talk to someone who's watching.
Okay, so my name is Mary Wanjiru Ng'ang'a. I am the CEO, proud CEO of Mariwan Purified Water. Mariwan is derived from my two first and second names. That's Mary and Wanjiru. So it's Mariwan, but the Y nikaichange ikakuwa I. Ama mtu akachange asione adhani aseme, "Oh, ulisema ni wewe ulijipea jina na ni mimi." Bra, relax. Nimesema ni wewe ulisema tuweke I. So yeah, it's Mariwan Purified Water, and we have a purification system. Tuna purifying maji. We get water from a borehole, we treat it. Hatutoangi kwa springs kama watu wengine nasikia siku hizi wakisema wanachukua kwa springs, wanachota direct. No, we take water, borehole water, town water, tunai purify to purity, to kabisa haina any impurities. We are KEBS approved. Wanaweza sema maji yetu na ile ingine yenye mnaona kwa shelf ya supermarket iko sawa. Besides the bottled water, hizi maji za kawaida za supermarket, we also do dispenser refills. Nowadays, to save the environment too, please, let's stop throwing away these bottles every time tunanunua mpya. Pia economy haiallow hivyo. So we do bottle refills. Yako ikiisha ya dispenser, you come, tunakucleania bottle and we do the whole bottle service na tunakurudishia maji as new with the seal and everything involved. Besides that, the main arm of the business, we do branded water, customized water. Kama uko na event, harusi, baby shower, mazishi, let's hope si mazishi utaniambia, ruracio, yeah, if any event uko nayo, Tunatengenezanga maji branded. We do the designs for you, we create everything for you. Wewe tunakuletea maji murwa, safi, very pure and very beautiful. Yes, that's basically what Mariwan Purified Water Company does.
Thank you. So speak to someone there.
About dreams. Mimi kitu naweza sema ni ati zinatekingi, zingine zinaweza take forever before you realize them. Sometimes uta have to do a lot of dirty work before you get to realizing your dream, because sometimes dreams hazikuangi paying immediately. Unahitaji pesa na uko na hii dream, na hii dream haiconvert saa hizi, so uta have to do a lot of work on the side ndio kuhakikisha that hii dream ita come to realization. And unaweza sahau hiyo dream in the midst of hiyo makiness ya kutafuta something ndio ufulfill the other, but ukiremain na hiyo ndio focus, hizi vitu zingine hazitakuwa as hard as they are normally. Juu unatumia ni kama you're looking at the dream being the flame ya tunaangalia ile jiko ya kutogania, and what hizi activities zingine zenye ni struggles zenye you have to do in my life. Nime have kufanya promotions, nime have hata nimeuza pombe kwa bar, promotions bado, nimesimama kwa supermarket the entire day, nimesimama at strange places kama kwa roundabout nikipeana vitu. All this nazichukulia kama firewood to bring this grand flame in the end. And nina hope, in as much as yangu ni kuimba na hakuna kitu ninafanya about it, I'm just hoping by the time nafanyishwa interview na Karima, maybe that's how my confidence itakuwa hadi mimi mnipate pale kwa stage tukiwa na wako, tukiwa na BM na so yes, yeah, so do what you gotta do.
BM.
Eventually God always works it out.
Great. I hope you've learned something from her story. But just before that, I want to remind you guys that we are here courtesy of Mariwan Waters pamoja na Sabrine Styles ambao wana stylingi most of my outfits nikienda events, and also for my makeup, She Beauty World ndo wanakwanga pale wananipiga madoadoa mapindupindu hapa. Ukinikuta siku hii na hiyo siku, two different people. Ama Celestine Gashohi. So yeah, sasa hapa tunachezanga ka game.
Guy.
Tukimalizia show ni ka quick fire tu, ka kitu kadogo, ka mbio mbio.
We huko umeni alert.
Ndio sasa.
Haya basi, twende.
Sawa. Tuko tayari? Haya. Which was your best song when you were growing up?
Mama, nampenda mtoto wako, naomba
Wako naomba nikubalishe.
nijipange naye. For some weird reason.
Ai!
I don't know why.
Nilikuwa na hope utaimba, utasema yenye nita. By the way, song za kitambo mtu anakumbukanga. I don't know za siku hizi. Woi.
Alafu hapo kawimbo mi nikakutana na mtu unajua akiimba kwa streets. That's how we met in school.
Oh.
Juu nilikuta nikashindwa, ala wewe hako kawimbo. Okay, so kalistick.
Kaka kuandiko kako. Okay, do you recall any advert?
Yes.
Which one?
Be without BB is like a train without an engine.
Is that an engine?
Be without BB is like a train without an engine.
Be without me. Hiyo nakumbuka. My previous guest aliimba ingine niko ukai. Siko nakumbuka kabisa. Leo niko key, leo niko on top of things.
Ni kama tuko age mates.
Ah, age mates nayo hapana. Haya. Ehe. Do you have from huko zama za kale, do you remember any favorite wanaitangwaje presenter? Did you have a favorite presenter?
One news.
Any news, hizi vitu za entertainment?
I don't remember how they look like, but wali grow up siku hizi ninasikia ni demu ya watu, but nilikuwa napenda Noni Gathoni.
Ati ya watu.
As in, alikuwa mtoto, unajua nikimwatch alikuwa mtoto.
Noni Gathoni.
Hakuwa anaitwa hivyo.
Noni Gathoni ni ule wa wedding show.
Ni wa wedding show. Basi si huyo, anaitwa jina ingine, ule wa Bensoul anaitwa. Acha.
Oh, alikuwa presenter.
Eh, alikuwa na host Club Kiboko.
Oh, she was your best?
Yeah.
Okay. Haya, alafu you'll send us a photo of One of your favorite photos when you were a kid. Tutakuwa tunaweka pale watu waone kale ka the best dressed. Eh? Sa the best yako.
Sitaki nitoe album saa.
Haya. Ati ni venye ulikuwa unavalishwa moto moto dada. Okay, what's your best, what is that memory that you have? The best.
In childhood.
Yes, your childhood memory.
Hadi tulienda inaitwaje? Safari walk in the animal orphanage. Tulipelekwa tukiwa watoto, tukatolewa kwa nyumba, mimi na dada yangu na mtoto wa kazini yangu, tukapelekwa, alafu tukapelekwa tao, tukakula chipo na kuku na soda ya black currant.
We! Unakumbuka mpaka kasoda kalikuwa kagani?
Nikikunywa black currant every time nakumbukanga hiyo siku.
Wow. Kweli hiyo ni best.
It was a day.
Ni best.
Maybe it was the only day we tuliwahi pelekwa out, that's why ni best.
Wazazi. Oi, mami wa Wanjiru. But anyway, thank you so much for coming. Thank you for gracing us with your presence hapa. We are so much privileged to have you. Please tell people where they can find you. Mahali wanaweza pia access Mariwan Waters.
Okay. Mimi unaweza nipata kwenye mtandao wowote ule, kama Drink More, Drink More, that 3 underscores hapo baada. Kwa that is Facebook, Instagram, Jiji, X, kila mahali naitwa Drink More. And kumbukeni kukunywa maji hata kama kuna El Nino, ui, kunyweni maji juu ya skin na vitu zingine mingi zenye zinahitaji lubrication kwa hiyo mwili. Na mko na masherehe, mambo za Christmas, maharusi zenu, this is your girl, niitisheni maji, niko hapa nikingoja order zenu.
All right, thank you so much guys for staying with us from the beginning of the show to the end. Tumefurahia sana kukuwa na nyinyi. I hope you've heard, umesoma kitu kutokana na Mary's story. I hope pia uko na kastori kako unaweza taka to share. Remember you can talk to me on my Facebook, Instagram, TikTok, X. Ukienda pale zote ni Lylow Karima. Lylow Karima, Lylow Karima. Nitakuwa naandikia pale. Thank you so much. May the Lord bless you until next time. Adios.
Ooh, whoa. Call me Phil Kimamia, yeah. Ah, yeah.